Game ya Bongo Flava imejaa mafanikio makubwa sana ya kimziki. Nyimbo zimeweza kuachiwa nyingi, hususan mwaka huu nazungumzia 2024, mwaka 2024, na wasanii wengi wameonyesha ile kiu ambayo walikuwa nayo, kwa sababu mwaka jana kila mtu alijaribu kuonyesha kile kitu ambacho alikuwa nacho mpaka kufikia mwezi Desemba, nazungumzia mwezi wa 12. Sasa kuanzia Januari mpaka sasa hivi nataka tuangalie ile orodha ya wasanii 10 bora wa kike ambao wenye wamefanya poa sana kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. Namba 10 nipo na msanii ambaye anafahamika kwa jina la Lulu Diva. Yeye huko mjini YouTube akiwa na subscribers zaidi ya 194,000, na huku mwaka huu hapa akiwa ameachia baadhi ya project za kushirikishwa, lakini leo tuangalie project ambazo amezifanya yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya YouTube bana, usio mbali na show ambazo amezifanya Lulu Diva mwaka huu hapa ameweza kuachia ngoma moja tu ambayo inafahamika kwa jina la Hapa, na ni ngoma ambayo imefanya poa kwa upande wake na imekuwa ni ngoma fulani hivi kali sana bana, usio. Namba 9 niko na Frida Amani ambaye yeye kwenye ukurasa wake wa YouTube ana zaidi ya subscribers 7,800. Mwaka huu hapa ameweza kuachia project ya kwanza kabisa ambayo alifungua nayo ilifahamika kwa jina la Staki, akiwa amemshirikisha Blues Africa, lakini baadaye akafanya project na G Warawara, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Kenai. Na mara kadhaa amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kuachia zile live performance, na mwaka huu hapa ametu bless na live performance ya ngoma zake 6, na ngoma hizi zikiwemo kama This Is Me, Fala Mimi, Wapi, Sitaki, Mi na We bana, usio. Namba 8 niko na Sue ambaye yeye kwenye ukurasa wake wa YouTube anasomeka akiwa na subscribers 21,100. Yeye mwaka huu hapa ameweza kuachia solo project ambazo zimekuwa poa sana. Ya kwanza alianza na Anazingua, akaja na Mganga, ya pili akaja na Dua Yangu, akaja na Moto, Rafiki na Ehe ambayo ameachia siku ya juzi tu bana, au sio? Huyu ni Sue ambaye yeye kwenye game hana hata miaka 10, lakini mambo yake yamekuwa ni makubwa sana. Namba 7 niko na Abby Chams, mama ya Toxic Fuvu bana. Yeye ukienda kwenye ukurasa wake wa YouTube channel yake man, ana zaidi ya subscribers 142,000. Mwaka huu hapa ameweza kutubless na ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Milele, lakini pia ameweza kuachia ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Nyasha akiwa amemshirikisha S2 Keys, lakini pia DJ Jose alipata nafasi ya kusikika humu ndani bana. Mbali ya project hii hapa ameweza kushirikishwa kwenye project nyingi ambazo zimefanya poa sana hapa kibongobongo. Namba 6 niko na Maua Sama bane, huyu ni moja kati ya warembo ambao wenyewe wapo kwenye game muda mrefu na wanazidi kudominate, na ukienda kwenye YouTube channel yake pale ana subscribers zaidi ya 400,900. Ameweza kuachia ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la Congratulations, ndio ilimfungulia mwaka huu hapa 2024, lakini pia akatuachia ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Zamani, na baadaye akaja na collab ambayo inafahamika kwa jina la Poa, humo ndani akiwa na Nandy, moja kati ya mshipi fulani hivi ambao umeitika sana mtaani na umefanya poa. Namba 5 niko na Chuga Queen kutokea Mdee Music, namzungumzia Mimimars bana. Baadhi hapa kuna kipindi fulani alilia sana, lakini mwisho wa siku mambo yakamshinda. Sasa Mimimars ukienda kwenye ukurasa wake wa YouTube channel yake ana subscribers 157,000. Mwaka huu hapa ameweza kutubless na ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Till I Die, lakini pia akatuachia ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Hakuna Noma. Ikumbukwe kwamba mwaka jana Mimimars alipata ajali ambayo ilimsababisha kukaa benchi kwa muda mrefu mpaka alivyorejea mida fulani hivi ya mwezi wa 4 bana, usio. Namba 4 niko na mrembo ambaye kwenye game na miaka 3 tu, namzungumzia Phina. Yeye kwenye ukurasa wake wa YouTube ukiangalia channel yake ina zaidi ya subscribers 367,000, na ngoma ya kwanza ambayo ilimfungulia milango yake inafahamika kwa jina la Wawili, lakini pia akaachia project ambayo inafahamika kwa jina la I'm in Love, baadaye akaachia Tititi, baadaye akaachia Yumba, akaachia Wewe Uogopi, na ni moja kati ya project zake ambazo zimefanya poa sana, Wewe Uogopi na hizo nyingine ambazo nimekutajia hapo nyuma. Namba 3 niko na Yammy kutokea The African Princess, moja kati ya msanii wa kwanza kusajiliwa na record label hiyo hapo. Yammy ukienda kwenye ukurasa wake wa YouTube channel yake ukijaribu kuangalia ana followers, nazungumzia subscribers zaidi ya 148,000. Kwa mwaka huu hapa Yammy ameweza kuachia ngoma kama Love Crazy akimshirikisha Lexis, lakini pia akiwa na Z Beat, lakini pia baadaye akaja na project ambayo inafahamika kwa jina la Lonely akiwa ameshirikisha Nandy, baadaye akaja na My Cute akiwa ameshirikisha Dr. Charlie, lakini pia Z Beat alipata nafasi ya kusikika humo ndani.
Ladies and gentlemen, zimebakia nafasi mbili sasa. Hawa wawili wanaweza kuniambia ni nani na nani. Namba 2 niko na mtoto kutokea Upareni, namzungumzia Nandy bana, the African Princess. Yeye YouTube account yake ikiwa na subscribers zaidi ya 1,420,000 fulani hivi. Sasa kwa mwaka huu hapa alianza na ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Da, ambayo aliifanya tu kama challenge ya mtu mzima Haji Manara na mrembo wake ambaye anafahamika kwa jina la Zailisa, lakini pia baadaye ikawa kubwa, akafanya remix na mtu mzima King Kiba ikawa kubwa pia. Baadaye akaona sio kesi, akafanya remix ya ngoma hiyo hapo Da akiwa na wasanii wa hip hop, mtu kama G Warawara, Moni Central Zone. Washikaji wengi sana waliweza kuhusika humo ndani na waliweza kufanya unyama wa kutosha, na baadaye akaja na ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Wala akimshirikisha Kanyisa, lakini pia Z Beat alipata nafasi ya kusikika humo ndani bana. Licha ya collab ambazo amezipata, hizo ndo ngoma zake official ambazo ameweza kuziachia na zimeweza kufanya poa. Namba 1 niko na mrembo kutokea WCB, nazungumzia Usafini Zuchu baba, usio moja kati ya warembo ambao wanafanya game wanavyoitaka. Zuchu kwenye ukurasa wake wa YouTube akiwa na zaidi ya subscribers 3,370,000, ameweza kuachia ngoma kama Zawadi akiwa amemshirikisha Daddy Paulson, lakini pia alikuwa na ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Siji akiwa amemshirikisha Tosi. Licha ya haya, Zuchu tumeona akishirikishwa katika project mbalimbali. Diamond ameweza kumshirikisha, D Voice ameachia ngoma yake, na project ni nyingi ambazo amekwisha kuzifanya huu mwaka bana. Licha ya hivyo, tulimuona akifanya performance ya shughuli ya mtoto wa rais, ameweza kufanya mambo mengi sana, na nafasi hii hapa ameweza kuishika yeye. Wewe unaweza kuiangalia hiyo top 10, nani amekosa ndani? Unaweza ku drop comment yako chini, tukometisha kinoma noma, nani tumuongeze, nani atoke, nani akae. Asanteni sana, bonyeza alama subscribe, mimi nawapenda sana. Naitwa PV Robby, that is my name, Mabumi Media. Subscribe, share, lakini pia comment. Bye bye, next time, bye.